Karibu katika YouTube channel yangu ambapo hapa unapata story nyingi za entertainment zinazohusu mastaa. Bana, utakuwa nami mtangazaji wako Irene Saidi, na leo bwana sitakuwepo mimi peke yangu, nitakuwepo na mgeni wangu. Karibu. Mambo?
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Mi niko poa.
Okay, this week Mbosso ameweza kutoa albamu yake. Umeiona?
Yes, nimeiona na ni nzuri.
Kwanza wewe unamfuatilia Mbosso kweli?
We, namfuatilia sana.
Ngoja nikuulize swali la kizushi tu. Kwenye albamu yake kuna nyimbo ngapi?
Ziko nyimbo 7.
Unayoipenda zaidi nyimbo gani?
Naipenda zaidi Nusu Saa.
Vizuri. Sasa wewe unaonaje ukimya wake yani? Kuna kipindi alikaa kimya kutokea ametoka kwenye record label ya WCB. Ukimya wake unaona amefanyia kazi?
Yeah, umefanywa kazi na aliyakuwa watu wengi kwa wajua anaumwa. Kamaliza kupona, kaona tuandalie zawadi special baada ya kuumwa. Katu surprise yani na room number 3.
Ndio. Ile siku ambayo ana introduce hiyo room number 3 ilifanyika wapi unajua?
Oh, serious, I'm not sure, lakini najua I was just interested, lakini sikufuatilia maana nilikuwa busy na shughuli za nyumbani, kwa sijajua ameifanyia location gani, lakini nilifuatilia wakati inatoka. Nimeangalia kwenye Wasafi Television.
Okay, kumbe ulifuatilia kwenye TV. Hayo ndio maoni ya mmoja ambaye ni mpendwa wa miziki, I mean entertainment. Ameweza kuelezea kuhusiana na hii album iliyotoka ya Mbosso. Ulikuwa nami mtangazaji wako Irene Saidi. Wakati mwingine.
Shughuli ya leo nani Sadiki?
Sijui Nyerere sijui Nyenyere amening'ata huku.